Afrika. Karibu kwenye show, my dear. How have you been?
Asante sana, nashukuru sana.
How have you been?
Ah,
Tuko na wewe hapa mtetezi, na wewe hapa.
okay.
Yeah.
Yamkini mimi nimezoea sana Kiswahili, naweza tumia lugha ya Kiswahili.
Oh. So unaendeleaje yani?
Oh, namshukuru Mungu niko tu vyema na namshukuru Mungu pia nimeweza kufika katika mandhari ya siku ya leo.
Wiki yako imekuwaje? Aha. Karibu sana. Hapa ni The Blast Show.
Asante sana.
Unaona tuna blast hapa.
Ya. Ya, nimecheki.
Tunataka utu blast hapa tu.
Ndio hivyo hivyo.
Mtetezi Afrika, napenda look yako.
Kaka. Okay, asante sana.
Nani anakuinspire? Hii music nani anakuinspire?
Kwa sasa najisimamia mimi kama mimi peke yangu. Yeah.
Yaani, katika wasanii wengi unapenda nani? Nani unaangalianga unasema huyu msee ameweza haya?
Anayenivutia kwa taifa letu hili la Kenya, anayenivutia kuna mtu kama King Kaka, Khaligraph, kwa sababu ujumbe ambao wamebeba katika nyimbo zao.
Aha. Aha. Aha.
Ukiingia upande wa Uganda, napenda mtu kama vile Bobi Wine.
Bobi Wine.
Okay.
Yeah. Ukiingia upande wa Tanzania pia napenda mtu kama Stamina,
Yo.
Aha.
Roma.
Aha.
Hao ndio ujumbe kidogo, nyimbo zao waga zinanivutia na zina ujumbe fulani katika jamii. Yeah.
Mtetezi, kuna ZJ Classic, ZJ Classic hapa, ndio biggest DJ hapo GBS TV.
Yes kaka. Yeah.
Baba, msanii anamwambiaje?
Yes.
Ameingia na style ile noma kabisa.
Kabisa.
Hiyo si hata sijaiona. Sasa hii mziki unapiga, mziki ya biashara, mziki ya ku.
Yes kaka.
Juu unaona ukianza Kenya inamaanisha unakaribia ma politicians, juu wenye biashara.
Ya kujibamba. Unakaa wenye biashara, the Don anasema muziki ni biashara.
Sasa ni biashara ama yako ni for?
Kwa hivyo yako.
Okay, dhamira yangu kuu ni kwa ajili ya kuelimisha jamii. Biashara najua kwamba ni sehemu katika iliyopo katika muziki.
Aha.
Lakini lengo lililonifanya kuweza kuanzisha ama kuweza kuingia katika sekta ya muziki ni vitu ama mambo ambayo yanayoendelea katika jamii yaliweza kunikera, yani mimi kama mimi, haswa tukiangalia kwamba kuna watu ambao kidogo wanaendelea kufinyiliwa katika dunia tunayoishi kwa leo.
Aha. Aha.
Kwa mfano, ukiingia upande labda wa dini, yani upande wa kanisa.
Uangalie ile kamera.
Kanisa asilimia kubwa siku hizi kwamba kanisa wamebadilisha, siku hizi imekuwa ni biashara.
Aha. Aha.
Ni kinyume na mapenzi ya Mungu jinsi alivyokuwa amekusudia. Kwa mfano, ujumbe unaotolewa kwenye makanisa ni upi? Hauendani kabisa na kanuni na utaratibu kuwekwa ama kanuni za ambazo Mwenyezi Mungu aliweza kutuachia. Ukija upande wa siasa pia, wanasiasa wamechukulia siasa ni sehemu ambayo wanayo, yani ni kama mchezo. Yani ni mchezo ambao wanatumia kwa ajili ya kurubuni wananchi.
Ehe.
Kwa muda fulani unampa kiongozi na ametoka katika hali chini, mazingira kutoka anayajua na anayaelewa.
Aha.
Wow.
Barabara ni mbovu, pesa imetolewa barabara,
Aha.
Wow.
Aha.
lakini hawezi jenga. Hivyo yes kaka, yes, yes, yes,
Mtetezi, rudi hapa kidogo.
Kweli, rudi hapa
yes,
Pole rudi.
tena,
yes, yes.
Watu wako wanataka
usiende tena sana.
Yeah.
kabla kwa song kingine. Ai, wewe uko ina ile injili.
Yaani wewe unafaa kuwa mwanasiasa, umefikiria kuwa
Yes.
Unakuwa kwa pastari.
mwanasiasa? Pasta ama mwanasiasa jamani.
Ni kweli kote kote ni sawa, kwa sababu unajua siku zote kitu kizuri huonekana ama siku njema huonekana asubuhi, si ndio hivyo?
Aha. Asubuhi.
Asubuhi.
Aha.
Ama dalili ya mvua ni mawingu.
Aha.
Kwa hiyo siku zote kitu kinaonekana kwa muonekano tu, yani ukikitazama kinaashiria hata dhamira yako tu, yani inaashiria kwa kitu fulani kiko sawa.
Ashiria. Wow.
Mtetezi, kabla tuende kwa song yako nyingine, nataka nikuulize swali moja.
Yes kaka. Ndio. Uliza.
When was your first time? Siku yako ya kwanza kuperform ilikuwa nini, ilikuwa wapi and how did you feel? Ulisikia aje?
Siku yangu ya kwanza kuperform mimi naweza nikasema ni leo. Kwa sababu leo ndio nimepata chance na ndio maana nikatangulia kusema kwamba namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi ni msanii chipukizi, nafasi nimeweza kuipata leo.
Ala. Wow.
Najihisi yani najiona ama nimejiona kwamba niko na thamani kubwa ama nimejipa uwezo kwamba ninaweza kufanya kitu kikubwa na kikaonekana katika jamii.
Aha.
Those jekada.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hey, mtetezi, nimesikiza ngoma zako zote mbili na zote nahisi ya kwamba unaongelea yale mambo ambayo yanatokea kwa jamii, watu wanadhulumiwa, wanasiasa wanadhulumu, watu ambao wamewekwa kwa zile viti.
Naam dada. Yes. Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
Nini haswa inakupa motisha, yani kufanya ukaandika ngoma kama hizi?
Kinachonipa motisha ama morali kinafanya hadi naandika ngoma kama hizi ni yale mazingira ambayo nimepitia ama ninayoona jinsi hali ilivyo kwa sasa. Unajua siku zote wanasema kwamba hip hop ni kitu kinachobeba ujumbe, ujumbe wa vitu, kitu wa mambo ambayo yametokea, yaliyopo na yajayo. So ni mambo ambayo yanatokea katika jamii inayotuzunguka ndio ambayo yanasababisha naandika nyimbo kama hizi.
Wow.
Kwa mfano, unaweza ukasema wakati ambao tuliopo, siku kadhaa zimepita nyuma, Unaweza kuona kwamba hali ya maisha ilibadilika sana.
Wow.
Kila Mkenya alikuwa analalama, kila mtu hali ilikuwa ni ngumu. Vyuma vilikuwa vimekazwa kila kona. Hakuna tajiri wala maskini, wote walikuwa nalia. Hakuna aliyeajiriwa serikalini, hakuna aliyejiajiri ama mfanyabiashara, kila mtu alikuwa analia. Kwa mfano, kuna vitu kama vile unapokuta kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ambao wako maeneo ya mjini hapo, unaweza mjini hawa ambao machinga, kila siku asubuhi ukipita yani wanalia, yani vitu vyao vinasanywa, yani by the way inauma sana, sukari inapanda.
Ni kulia. Unatetea sana, unapandisha sukari, unapandisha pesa, mtetezi.
Yani unashindwa kwani kutoka wapi tunaenda wapi? Kumbuka watu ambao hawali hata, yani wanamaliza hata siku nzima bila kula, wanakunywa maji kwa sababu sukari ya maungo imepanda, hawawezi kuhimili.
Hawakuli.
Kazi wanayoenda ni kibarua.
Mtetezi.
Yes kaka.
Mtetezi
Mtetezi.
Yes kaka.
amalizi.
Yeah.
Hao watu
Anawatetea, anapandisha jamani.
Yes.
Mtetezi Mwafrika.
Yes dada.
Thank you so much for coming, na tunataka ujumbe wako uendelee huko.
Asante.
Yaani uendelee tu kuambia. Wewe sauti kama hiyo ndio tunaitaka.
Mapenzi ya Mungu yote yanawezekana.
Haya.
ni ukweli.
Chris Black, over to you.
Sema kitu moja kwa watu, kwa mafans wako kwa dakika moja hivi.
Wasalimie.